Nina majina yangu naitwa International Evangelist Alphonse Temba. Leo nataka nizungumze pia na Mheshimiwa Rais ujumbe ambao wako baadhi ya wafanyakazi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wanaomsaidia rais, wanafanya kazi iwe ni bungeni, iwe ni watendaji wakuu wa wilaya au iwe watendaji wote wa mamlaka, wanafanya kazi za show off. Wanafanya kazi kwenye maeneo ya kuonyesha Watanzania wengine wakipita waone kwa macho. Nazungumzia kuhusiana na mto Mbezi. Mto Mbezi kuanzia pale Mazulu, njia ya Goba kwenda mpaka Matosa kama kilomita 7 hivi. Mheshimiwa Rais, umo ndani ule mto umeshakula zaidi ya eka 2. Ina maana nyumba, mto unafuata watu, nyumba zinabomolewa kila siku. Na kuna mkuu wa wilaya aliulizwa, mkuu wa wilaya njoo ona huku, akasema kuweka ule mfereji, kujenga ukuta kuanzia hapo Mazulu mpaka Matosa ni sawa sawa na zahanati 4, sawa sawa na sekondari 5. Sasa nikajifunza kumbe wakuu wa wilaya wanawajibu watu kwa sababu kule watu hawaoni. Hebu ingekuwa mto Mbezi huko pembezoni mwa Morogoro Road, watu wanapanuliwa namna hiyo, maisha ya watu yanaharibika namna hiyo, nyumba za watu wote wanakufa, wanasombwa, watoto wanashindwa kwenda upande wa pili kusoma. Hivi kweli wakuu wa wilaya au viongozi wangejibu hivyo serikali? Kwa hiyo viongozi wako Mheshimiwa Rais wanafanya kazi yale maeneo yanayoonekana kwa macho, maeneo ambayo yanaonekana kwa macho, hata Watanzania wanakufa, nyumba zinaharibika, watu hawajali. Tunaomba serikali ijenge ukuta hata kama mfupi, upande hata mmoja wa kushoto, kuanzia pale Mazulu mpaka Matosa, kilomita 7 pembezoni mwa mto Mbezi, ili maisha ya watu yawe salama. Nyumba za watu zinaanguka, watu wanafuatwa na mto zaidi ya eka 2. Yaani mita karibu mita 140. Mto unafuata watu, nyumba zinaanguka. Serikali inaangalia, viongozi wanajibu wanavyotaka. Mheshimiwa Rais, naomba utume watu wako wakaangalie vile watu wanavyopata shida mle ndani. Kweli vijana wanatoa ule mchanga, wameambiwa watoe mchanga wa katikati, unasaidia kidogo, lakini huduma ya kudumu ni kuweka ukuta. Kwa nini mto Ng'ombe umewekwa ukuta? Kwa nini Sinza umeweka ukuta? Naomba hili ombi langu pia kwa wabunge wa CCM. Wabunge wa CCM mkicheza mtaondoka wote wote mlioko, hamtarudi bungeni, watarudi wengine, lakini sio nyie kwenye kura za maoni. Kwa sababu hakikisheni mnatenda haki watu wanaoteseka na mambo kama haya ambayo ni ya msingi, myatetee na kuyapigania. Naona kula hela za nchi, watu wanatoa kodi, watu wanakula hela za nchi, wahakikishwe kabisa wanashughulikiwa, wanafilisiwa. Na hizo sheria za mtu amekamatwa na nyama ya swala anafungwa miaka 20, na mtu amekula hela za nchi, hela za halmashauri, hela za mikopo ya kina mama, za walemavu, watu wanaachwa, wanahamishwa. Na ninyi hamumsaidii rais, mtakosa nafasi ya ubunge. Ninasema hivyo, mtakosa nafasi ya ubunge. Watakuja wengine katika CCM watapata, nyinyi mtakosa. Ombi langu kwa Mheshimiwa Rais, asicheke na mtu yeyote sasa hivi. Kwani Mikocheni wameweka ukuta? Kwani Masaki wanaweka ukuta? Humu wanapokaa watu maskini walipa kodi hawa Tanzania, kwa nini wao hawajaliwi? Hii serikali ni serikali ya kubagua? Kwani watu wanabaguliwa? Naiomba serikali naiamini ifanye haki kuwajengea watu, kuzuia huo mto, maanake nyumba zao zinaanguka, watu wanaishi maisha magumu, hawaangalii na serikali haijibu. Nimwombe mkuu wa mkoa, anasema hamna mafuriko, akaangalie. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kaangalie mto Mbezi kuanzia Mazulu mpaka Matosa, pita kwenye ule mto uangalie. Meck Sadiki aliwahi kutembelea kwenye huo mto na aliomba kuwe na fandi ya kutengeneza ukuta. Aangalie kwenye mafaili aliyoyaacha mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, ili Watanzania walioko kule kwenye shida, wale wanaokaa chumba kimoja wanusurike na wenyewe waishi Dar es Salaam kwa amani. Kwa hiyo ombi langu kwa Mheshimiwa Rais,